Zoezi la kutaja majina ya wagombea kupitia Chama cha Mapinduzi ilikuwa ifanyike Julai 28 majira ya saa 11, lakini zoezi hilo halikufanyika. Waandishi wa habari wakiwa ofisi za Chama cha Mapinduzi walisubiri zaidi ya saa 11 mpaka tena ikatangazwa wameahirisha zoezi hilo mpaka majira ya saa 4 asubuhi siku ya Julai 29, lakini majira ya saa 4 wakasogeza mbele. Je, ni nini sababu ya kusogeza mbele? Je, ni nini sababu? Unaweza ikawa ni hii: rushwa, wagombea hewa, sababu za ukimya, kutotangazwa majina. Vuguvugu la mchakato wa ndani ya Chama cha Mapinduzi na mwendelezo wa kuwachuja watiania umeibua masuala mapya. Vikao vya usiku wa manane vilitumika kwa ajili ya majadiliano ya kina, ikiwa ni pamoja na kubaini waliowasilisha wagombea hewa kupitia ushahidi na vielelezo dhidi ya waliodaiwa kwenda kinyume na taratibu za chama, ambapo kazi ilikuwa inafanyika kwa umakini mkubwa. Inaelezwa kuwa viongozi wa chama walipokea tuhuma na malalamiko mbalimbali dhidi ya baadhi ya watiania, yakiwemo madai ya rushwa, kuwepo kwa wagombea hewa pamoja na madai ya kuvurugwa kwa mchakato wa uchaguzi katika ngazi ya chini ya chama. Kamati kuu ya CCM iliketi kuanzia asubuhi Julai 28 mwaka huu kufuatia kikao cha kamati ya usalama maadili kilichofanyika Julai 27 kuanzia asubuhi hadi saa 9 usiku. Vikao hivyo vililenga kupitia taratibu zote za watiania na kufanya maamuzi kuhusu nani wa kupitishwa kwenye hatua inayofuata. Hata hivyo, uteuzi huo wa majina hauhitimishi safari ya watiania hao katika mbio za kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa bado mchakato wa kura za maoni kutoka kwa wajumbe unasubiriwa kufanyika Agasti 4. Hivyo basi, jina litalopendekezwa haimaanishi kuwa tayari limepata ridhaa ya mwisho wa chama. Kwa mantiki hiyo, mchujo sasa unahamia rasmi kwa wajumbe wa Chama cha Mapinduzi ambao kura zao ndizo zitakazotoa mwelekeo wa nani atasonga mbele katika mchakato huu wa wajumbe. Hao ndio turufu kwa watiania katika hatua hiyo ya kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29.